Man, time ya updates na hii ni kupitia Wasafi News. Kama ni mfuatiliaji wa soka, hata kama sio, basi kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na kimbwanga cha mrembo aliyeingia uwanjani nusu mtupu wakati wa fainali ya UEFA kati ya Liverpool na Tottenham Hotspur. Imebainika kuwa mrembo aliyeingia uwanjani wakati wa mchezo wa fainali ya Ligi ya Mabingwa Ulaya kati ya Liverpool dhidi ya Tottenham ni mwanamitindo na amefanya tukio hilo kwa ajili ya kupromote tovuti ya picha za kikubwa. Hizi ni zile tovuti za picha za ngono. Tovuti hii ni ya boyfriend wake na lengo lao lilikuwa ni kupata attention ya watu. Mrembo huyo pia mpenzi wake amewahi kuvamia uwanjani wakati wa michezo mbalimbali ya soka ikiendelea. Nguo aliovaa bidada huyo akiwa anavamia na kuonyesha sehemu za maungo ya mwili wake ilikuwa imeandikwa maneno fulani hivi ambayo ni jina la tovuti ya ngono. Lengo kubwa la kufanya hivi ilikuwa ni kuwavutia watu zaidi ili waweze kuijua website hiyo. Kama uliangalia ile video clip kwa makini, wakati anaingia uwanjani bidada yule pale alikuwa amevaa vizuri tu, lakini wakati alipofanikiwa kuingia uwanjani aliweza kutoa ile nguo ya juu na kubaki na nguo ambayo ina maneno aliyokuwa amevaa ndani.
Oh, she's there. Oh, there she is. There she is. She's fucking going. She's fucking going. She did it. She did it.
Yes! Yes! That's my fucking girlfriend! That's my fucking girlfriend! Yes! Yes! That's my fucking girlfriend!
Mrembo huyo alikusudia kufanya hivyo kwa kuwa aliamini mchezo huo ni wa fainali na unafuatiliwa na watu wengi zaidi duniani. Inawezekana kwamba boyfriend wake alimtuma kutokana na yeye kufungiwa kuingia kwenye baadhi ya viwanja. Sijui ni mention username yake ya Instagram. Una comment gani kuhusiana na bidada huyu hapa aliyeingia kwenye fainali za UEFA akiwa nusu mtupu? Yo, big shout out to my producer Sami Grashan, lakini tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu, Wasafi TV. Subscribe YouTube channel ya Wasafi Media ili uwe wa kwanza kuzipata hizi updates kila zinapotufikia. Mimi naitwa Philbert.